Miaka 10 mfululizo hakuna mtu anatia pua tunakotia sisi timu.
Okay.
Ndio hicho ninachokuambia.
Kwani leo umeona vipi Hashimu hivi?
Nafikiri mmeangalia mechi, mmeona ambavyo tumecheza. Tuna timu nzuri, one of the best teams we have in the country right now, na wanalalamika kwamba kwa nini pengine tukicheza na wao tunakaza. Sisi hawa ndo size yetu, yani hawa ndo namna yetu. Mechi zote ambazo tunacheza hapa ambako pako wazi, kila mtu anaona panachezeka vizuri. Kila siku tumekuwa tukiportray mchezo mzuri na hatutaacha kufanya hivyo kwa wachezaji wetu. Sometimes maamuzi yanatuhukumu ya uwanjani, lakini hatujali. Tumekuwa tukijaribu kuwaambia wachezaji wetu waendelee tu kustick up. Nafikiri kisaikolojia vile ambavyo tunazungumza nao kila siku, wamekuwa wakiendelea kujengeka kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo nafikiri kila mtu aangalie namna yake ya kushinda mechi zake.
Washieni maiki basi. Wewe maiki, wewe Junior.
Tumepata sare mechi ambayo tunaamini kwamba tulikuwa tunastahili kushinda kwa sababu tumecheza vizuri first half, tumetengeneza nafasi nzuri, almost nafasi nne zilikuwa za wazi kabisa, lakini mwisho wa siku kila kitu kimekuwa sawa.
Junior.
Kapige filimbi.
Akapige filimbi.
Vaa sare, kapige filimbi.
Hashimu Ibwe leo kilibaki kidogo waondoke na alama tatu, kaja mkachomoa dakika za jioni. Fighting spirit ya Azam FC imekukosha kiasi gani?
Mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza hapa wamesawazisha wao. Mechi moja ya mwisho ambayo walipata sare walisawazisha wao jioni, alafu tukatoka hapa tukaenda Mwanza wakasawazisha wao tena dakika ya 90 jumlisha.
Ile ya moja moja.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea tu kwenye mechi ambazo tunakutana nazo hapa. Unfortunately haikuwa siku yetu tu kupata ushindi, sababu kama tungekuwa sawa kila kitu kingekaa vile ambavyo wanatamani kufanya wachezaji, first half sisi tulikuwa tumemaliza mechi yani mapema sana. Zimefanyika fouls nyingi ambazo kibinadamu mwamuzi amepitiwa, wachezaji wetu na wao sometimes kutokana na tension ya mechi walikuwa wanakosa ule umakini wa moja kwa moja. Second half of course tulidelay kwenye baadhi ya nafasi wao wakazitumia zikawa hivi, lakini mwisho wa siku mwalimu amefanya mabadiliko ambayo amekwenda kumlipa new signing Zidane Sereri, ingizo jipya la dirisha dogo. Nafikiri watu wanajua sasa kwa nini aliingia Azam FC dirisha dogo. Tangu mchezo uliopita cheza vizuri, na mchezo huu pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Yule bwana yuko peke yake nchi nzima, Tanzania nzima, hakuna kama Faisal Salum Ibn Abdullah.
Kweli kweli.
Hatuwezi kukata kauli ambazo sisi hazihusiani na sisi kwanza, lakini pia hatuwezi kuentertain propaganda ambazo zimeanzishwa na wao wenyewe. Mpaka tunaingia uwanjani leo, kaangalie records za mechi za Azam FC na Simba, tumewapiga mara nyingi kuliko wao. Kaangalie records. Lakini ukiangalia mechi tano za nyuma zilizopita, wao wamekuwa kwenye advantage wakishinda mechi mbili mfululizo, na ndio sababu ambayo inawafanya watu wazungumze kwamba Azam inawezekana ikawa ni mchekea kwa Simba. That's it. Lakini ukiangalia records kama baina ya Simba na Yanga, nani tumesulubisha zaidi? Simba tumesulubisha zaidi, japokuwa wenzao tuliwahi kusulubisha wakapiga refu.
Ibwe, hizo ambazo unaziita propaganda zimezungumzwa na mmoja wa wachezaji ambao wamecheza katika timu hiyo.
Yeye alicheza kwa wakati gani? Nafikiri majibu alishayatoa babu zake. Kila mtu kwa nafasi yake. Mimi siko hapa kumhukumu mtu. Huwezi kumkataza mtu kuzungumza kile ambacho anataka yeye kuzungumza. Exactly na mimi ninachokisema sasa hivi. Mimi hapa nachoamini ni kwamba Azam Football Club ni timu ambayo iko serious kweli.